Ada za muamala. Kama ilivyo kwa miamala ya Bitcoin, ada za miamala ni hiari katika mtandao wa Pi. Kila bloku ina kiwango fulani cha idadi ya miamala inavyoweza kujumuisha. Iwapo hakuna foleni ya miamala, miamala huwa haina ada. Lakini kama kuna miamala mingi, nodi hupanga kulingana na ada, zikiwa na miamala ya ada ya juu zaidi kabisa, na kuchagua miamala ya juu tu ili kujumuishwa katika bloku zinazozalishwa. Hii inafanya kuwa soko huria. Utekelezaji wake. Ada za miamala zinagawanyiwa kwa uwiano kati ya nodi mara moja kwa siku. Katika kila bloku, ada ya kila muamala inahamishwa kwenye wallet ya muda, ambapo mwishoni mwa siku inasambazwa kwa wachimbaji hai wa siku hiyo. Pochi hii ina ufunguo wa faragha ambao haujulikani. Miamala inayoingia na kutoka kwenye pochi hii inathibitishwa na itifaki yenyewe chini ya makubaliano ya nodi zote kwa njia ile ile ambayo makubaliano pia yanazalisha Pi mpya kila siku. Vikwazo na kazi ya baadaye. SCP Stellar Consensus Protocol imejaribiwa kwa miaka kadhaa kama sehemu ya mtandao wa Stellar, ambao kwa sasa ni sarafu ya kidijitali ya tisa kwa ukubwa duniani. Hii inatupa imani kubwa juu ya ufanisi wake. Moja ya malengo ya mradi wa Pi ni kuongeza idadi ya nodi katika mtandao wa Pi kuzidi zile za mtandao wa Stellar ili kuruhusu watumiaji wa kawaida kushiriki zaidi katika mchakato wa makubaliano, consensus ya msingi. Kadri idadi ya nodi inavyoongezeka, idadi za ujumbe za mtandao zinazohitajika kubadilishwa kati yao pia itaongezeka. Ingawa ujumbe huu ni ndogo zaidi kuliko picha au video ya YouTube, na internet ya sasa inaweza kuhamisha video haraka, idadi ya taarifa hizi itaongezeka kadri nodi zinavyoongezeka. Hii inaweza kuzuia kasi ya kufikia makubaliano kwenye mtandao na kupunguza kasi ya kuongeza bloku mpya na miamala mipya kwenye mtandao. Kwa bahati nzuri, Stellar kwa sasa ina kasi zaidi kuliko Bitcoin. Stellar ina uwezo wa kuzalisha bloku mpya kila baada ya sekunde 3 hadi 5 na kuweza kushughulikia maelfu ya miamala kwa sekunde. Kwa kulinganisha, Bitcoin huzalisha bloku mpya kila baada ya dakika 10. Pia, kutokana na ukosefu wa dhamana ya usalama katika Bitcoin, blockchain yake inaweza kubadilishwa mara chache ndani ya saa ya kwanza. Hii inamaanisha kuwa mtumiaji wa Bitcoin inabidi asubiri karibu saa moja ili kuwa na uhakika kuwa muamala wake ni wa mwisho na hauwezi kubadilishwa. SCP Stellar Consensus Protocol inahakikisha usalama, hivyo baada ya sekunde 3 mpaka 5 mtu anaweza kuwa na uhakika kuhusu muamala. Hata kama kuna changamoto za kupanua mtandao, Pi inatarajia kufanikisha uhakika wa miamala ya haraka zaidi kuliko Bitcoin na pengine polepole kuliko Stellar, na kushughulikia miamala mingi zaidi kwa sekunde kuliko Bitcoin na pengine michache zaidi kuliko Stellar. Wakati suala la kuongeza uwezo wa kupanuka wa itifaki ya makubaliano ya Stellar SCP Stellar Consensus Protocol bado ni tatizo la utafiti, kuna njia kadhaa zenye matumaini za kuharakisha mambo. Njia mojawapo inayoweza kusaidia kutatua tatizo la upanukaji ni bloXroute. bloXroute inapendekeza matumizi ya mtandao unaoitwa Blockchain Distribution Network, BDN. Mtandao huu unatumia seva nyingi zilizoenea kimataifa na zimeboreshwa kwa utendaji bora wa mtandao. Ingawa kila BDN, yaani Blockchain Distribution Network, inadhibitiwa na shirika moja kuu, wanatoa huduma ya kuongeza kasi ya ujumbe kwa njia isiyo na upendeleo. Hii inamaanisha kuwa BDN, yaani Blockchain Distribution Network, zinaweza tu kuhudumia nodes zote kwa usawa bila ubaguzi, kwa sababu ujumbe unakuwa umefichwa, yani encrypted. Hii ina maana kwamba BDN, yaani Blockchain Distribution Network, hazijui ujumbe unatoka wapi, unakwenda wapi, au nini kilicho ndani ya ujumbe huo. Kwa njia hii, nodes za Pi zinaweza kuwa na njia mbili za kupitisha ujumbe. Njia ya haraka kupitia BDN, yaani Blockchain Distribution Network, ambayo inatarajiwa kuwa ya kuaminika kwa muda mwingi, na njia ya asili ya kupitisha ujumbe ya rika kwa rika, yani peer-to-peer, ambayo ni kamilifu na yenye madaraka ya rika na inaaminika, lakini ni polepole. Mantiki ya wazo hili inafanana kidogo na caching. Cache ni mahali ambapo kompyuta inaweza kufikia data haraka sana, ikiongeza kasi ya wastani ya shughuli, lakini sio lazima kila kipande cha taarifa kinachohitajika kiwepo. Iwapo cache haipo, kompyuta inaweza kupungua kasi, lakini hakuna jambo la kutisha linalotokea. Suluhisho jingine linaweza kuwa kutumia mfumo wa kuthibitisha kwa usalama wa ujumbe unaotumwa kwa wingi katika mitandao ya wazi ya rika kwa rika, yani peer-to-peer, ili kuharakisha ueneaji wa ujumbe kati ya watumiaji. Hii inakupa ufahamu wa jinsi teknolojia ya bloXroute inavyoweza kusaidia kuongeza kasi na ufanisi wa mtandao wa Pi Network kwa kutumia njia tofauti za kupitisha ujumbe, huku ikihakikisha usawa na usalama.
Kuweka mizani kati ya uhaba na upatikanaji. Moja ya mafanikio makubwa ya Bitcoin ni muunganiko wake wa mifumo iliyosambazwa na nadharia ya mchezo wa kiuchumi, ambapo kanuni na miongozo ya kiuchumi hutumika kuhakikisha usalama na thamani ya sarafu. Faida za mfano wa kiuchumi wa Bitcoin. Ugavi uliowekwa, fixed supply. Mfano wa kiuchumi wa Bitcoin ni rahisi kueleweka kwa sababu idadi ya Bitcoin haitazidi milioni 21. Nambari hii imewekwa kwenye msimbo wa programu na haitabadilika. Kwa kuwa kuna Bitcoin milioni 21 pekee za kusambazwa kwa watu bilioni 7.5 duniani, Bitcoin haitoshi kwa kila mtu. Uhaba huu unachangia sana kuongezeka kwa thamani ya Bitcoin. Kadri idadi ya Bitcoin inayopatikana inapopungua, thamani yake inatarajiwa kuongezeka kwa sababu ya mahitaji mengi kuliko ugavi. Mbili, kupungua kwa tuzo ya kuzuia, decreasing block reward. Mpango wa usambazaji wa Bitcoin pia unasaidia kuongeza hali ya uhaba. Tuzo kwa wachimbaji wa Bitcoin, block reward, hupunguzwa kwa nusu, yani kufanya halving kila baada ya vizuizi 210,000, takribani kila baada ya miaka 4. Mwanzoni, wachimbaji wa Bitcoin walipokea sarafu 50 kwa kila kizuizi walichochimba. Hivi sasa wanapokea sarafu 12.5 na tuzo hii itapungua tena hadi sarafu 6.25 mnamo Mei 2020. Kupungua huku kwa kiwango cha usambazaji wa Bitcoin kunamaanisha kwamba hata kama watu wengi zaidi watakuwa na uelewa wa sarafu hii, kiasi kinachopatikana kitazidi kupungua. Hii inaongeza thamani ya Bitcoin kwa sababu usambazaji wake ni mdogo. Kwa kifupi, mfano wa kiuchumi wa Bitcoin unategemea kanuni ya uhaba, ambapo kupungua kwa usambazaji na kuongezeka kwa mahitaji kunaleta ongezeko la thamani. Mfumo huu unalenga kutunza thamani ya Bitcoin na kufanya sarafu hii kuwa yenye thamani zaidi kadri muda unavyoendelea. Hasara. Moja, inverted means uneven. Kuto kujitosheleza. Mfumo wa usambazaji wa Bitcoin uliokuwa haukujitosheleza, watu wachache walichimba zaidi mwanzoni na watu wengi wanachimba kidogo zaidi leo, ni moja ya sababu kuu za usambazaji wake usio sawa. Kwa kiasi kikubwa cha Bitcoin kuwa mikononi mwa wachimba madini wa mwanzo, wachimbaji wapya wanatumia nishati nyingi zaidi kwa kupata Bitcoin kidogo. Mbili, kujilimbikiza kunazuia matumizi kama njia ya kubadilishana. Ingawa Bitcoin ilitolewa kama mfumo wa fedha ya kielektroniki ya mtu kwa mtu, yani peer-to-peer, upungufu wake umepunguza lengo lake la kutumika kama njia ya kubadilishana. Ukosefu wa Bitcoin umesababisha kutazamwa kwake kama aina ya dhahabu ya kidijitali au hifadhi ya thamani ya kidijitali. Matokeo ya mtazamo huu ni kwamba wamiliki wengi wa Bitcoin hawako tayari kutumia Bitcoin kwa matumizi ya kila siku.